Hii dunia ni starehe fupi sana, ndogo, inaonekana tamu lakini fupi. Hebu pewa miaka 100 uishi, miaka 100 alafu inakwisha. Tutakwenda kwenye maisha ambayo hayana mwisho. Kufaulu kule tutakakokwenda ambako hakuna mwisho ni kwa yule ambaye hakufanya kiburi hapa duniani wala uharibifu. Ndugu zangu, matukio yanatufundisha, na ninawalenga vijana, ni marafiki zangu wakubwa sana, kwa sababu huenda yale tuliyoona sisi nyuma huko wao hawakuona. Kwa hiyo tunapowaeleza kuhusu umuhimu wa amani, huwa wanatuona kama bwana wameshaota mvi hawa, wanatubabaisha babaisha hawa, lazima mtu, lazima, lazima, ile lazima, lazima, lazima. Kwa faida ya nani? Unapojazwa upepo hivyo kijana, unafanya hivyo kwa faida ya nani? Hebu ukielezwa kitu changanya na zako akili. Ukijeruhiwa, huyo aliyekujaza upepo naye amejeruhiwa. Ukiumizwa, naye pia ameumizwa yule aliyekujaza upepo. Ukiuawa, na yeye pia ameuawa aliyekujaza upepo. Wala si ushujaa kufanya vile. Matukio yanafundisha, tufundishane, tukumbushane. Vijana, msifanywe hivyo. Amani ni muhimu, muhimu sana. Huwa hakuliki hakuendeki chooni kama hakuna amani. Mafundisho ya Allah ni kuwatii viongozi wanaokuongozeni kwenye unalopenda na usilopenda, kuwatii muda ambao hakukuamrisha kumwasi Mungu. Sasa mripuko na mhemko wa nini? Hata tukiambiwa tumepewa bahasha, lakini ni wajibu wetu kuwakumbusha vijana.